Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza chipsi kwa kutumia viazi vitamu, sweet potatoes. Wengi wanapenda kutumia kama viazi vitamu. Vitakuwa zinafanana kwa jinsi hiyo. Basi chukua viazi vitamu, unaviosha. Baada ya kuviosha kama hivyo hapo, unavimenya, unatoa haya maganda ya nje vizuri, vinakuwa visafi, kisha unaviosha tena. Baada ya kuviosha, unaanza sasa kuvikatakata kwa shape ambayo unapendelea. Sasa kwa kuwa leo tumesema tunatengeneza style ya chipsi, kwa hivyo nitaanza kukata kwa style ya chipsi, lakini nitakata kidogo kubwa kubwa kama hivi. Kwa hivyo nitakuwa nikikata mpaka pale viazi ambavyo unakuwa umevikusudia vinapokuwa vyote vimekwisha. Unaona kama hivi, naendelea kukata vizuri kabisa. Tayari mpaka hapo viazi vyangu tayari. Sasa naweka kwenye bakuli, naweka kwenye bakuli ili niweze kupata nafasi nzuri ya kuchanganya vifaa vingine. Kwa hiyo hapo sasa naweka vinegar hii hapa, vinegar ninaweka vinegar, nakadiria tu kama kijiko kimoja, lakini inatosha kwa sababu viazi ni vichache. Baada ya kuweka vinegar ninachanganya kidogo, nachanganya kidogo, unaweza ukaongeza kiasi kama ikawa vijiko viwili, sio mbaya pia. Baada ya hapo nanyunyizia chumvi kidogo kiasi, naendelea kuchanganya kama hivyo. Unachanganya vizuri, inaingia vizuri kabisa. Yaani hapo wakati huu ndo ambapo unaweza ukaweka spices zingine zote ambazo unazipendelea. Sasa unaweza ukaweka, mwingine anaweka tangawizi ya unga, kuna mdalasini, unaweza ukaweka vitunguu saumu vya unga kama unavyo pia unaweza ukaweka. Wakati huu unaweka bizari manjano ili pia viwe na muonekano mzuri. Basi mwishoni, baada ya kuweka spices zako, tunaweka corn flour. Corn flour kidogo kiasi tu, ili ziwe crunch crunch kidogo, ziwe zimekauka vizuri. Kwa hivyo nitaweka na venyewe unakadiria tu kama vijiko viwili vinatosha. Haya, baada ya hapo nachanganya vizuri mpaka viwe vimechanganyikana vizuri kabisa. Utapata viazi ambavyo vina testi nzuri, chips inakuwa safi tena ambayo imekauka vizuri, inakuwa na ladha nzuri. Umeona? Basi unaviweka kwa muda, kama viko tayari, kama hivyo umechanganyikana vizuri, unaweka pembeni. Unaandaa sasa frampeni yako ya mafuta. Yakishachemka, unachukua vile viazi unaanza kuvikaanga kama hivi ninavyofanya. Unaviweka kwenye mafuta ambayo tayari yameshachemka, ila moto hakikisha unakuwa ni moto wa kadri tu wa kiasi, ili visianze kuungua kabla havijaiva. Kwa hiyo viive tu taratibu kama hivyo. Naendelea kukaanga chipsi zetu za viazi vitamu. Ukiona kwamba nani imekuwa nani tayari upande huu mmoja, unageuza tena mpaka upande wa pili, mpaka pale utakapoona zinaanza kupata rangi nzuri ya goldi. Pale unajua kabisa chipsi zako zinakuwa tayari. Ni nzuri, zinanukia vizuri. Utapenda kula chipsi hizi mara kwa mara ukizipatia. Na unaweza ukala na sosi yoyote au tomato, vyovyote vile utakavyopendelea. Basi kama hivi umeona, tunageuza kidogo na vichanganya changanya kidogo ili vina upande wa pili nao uive na kukauka vizuri. Haya, chipsi zetu za viazi vitamu mpaka hapo zimekuwa tayari. Zimekuwa tayari, zimekauka vizuri. Nazitoa sasa kwenye sahani. Hizi hapa Tayari zina mtazamo mzuri na ni tamu sana. Kwa hivyo unaweza ukajaribu viazi vitamu, navyo ni vizuri zaidi. Unaweza ukaweka kachumbari yako hapo na chochote unachopendelea. Basi kama wewe ni mgeni wa video zangu na unazipendelea kama hivi, ninaomba bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu pale, na kisha baada hapo itatokea kengele, ninaomba bonyeze. Hii itakuwezesha kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nikizirusha kila wiki. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri.